Vipi aisee? Aisee safi. Na hivi ni wewe au ni macho yangu mimi ndio yananidanganya?
Ni wewe mwenyewe madimbwala halisi, wala hujakosea. Ila umenitisha, mbona kama umehamaki sana baada ya kuniona?
Bwana, nilikuwa nimeketi hapa, nipo nafikiria nitakutoa wapi kwa sababu kuna jambo bwana nahitaji tuzungumze.
Ah, sawa, karibu basi uniambie kinachokufurukuta hicho ndani ya moyo wako.
Sawa, ila tungepata mahali kidogo twende tukakae tuzungumze kwa sababu ili swala ni muhimu katika kijiji chetu.
Ah, hatari sana ise. Bado usiniambie unataka kugombea. Maana uchaguzi umekaribia ujue.
Ah, hapana. Ila kama Mungu kapanga mimi nani nipinge? Sema ili swala kwa sasa bado sijalifikiria.
Swadakta, nimeipenda hiyo. Kama Mungu kapanga wewe ni nani hata upinge. Okay, twende basi pembeni tukaongee kidogo. Si sawa.
Ah, chatu we. Ah, je. Hey. Chezea chatu.
Ah, funga funga.
Ah, karibuni jamani, karibuni sana.
Kama kawaida yako.
Bwana Kadodo, karibuni. Kuna kiti hapa jamani tu tukae. Karibuni. Karibuni.
Ah, naona mambo ni bam bam. Maridadi kabisa.
Mambo si bambam. Na waelezeni ukweli. Mambo sio nini kama mnavyofikiria ninyi. Hapa kijijini naona mambo yanakwenda. Hao viongozi watufanyia nini? Hizi takataka upuzi wanatufanyia hapa ushubada ushubada hapa mtaani jamani. Nyinyi mnaelewa kweli hao watu? Na mimi ningekuwa na uwezo ningewakata miguu wote hao nikatupa baharini kule, bora wakaliwe na samaki kweli. Ukipeleka kesi kule ofisini mambo hata yaeleweki. Hawajali, wanajijali wenyewe na ndugu zao. Wewe unaonaje? Na kama tutafumbia macho haya, Mungu atatulaani. Mimi nawaelezeni ukweli. Au wewe unasemaje?
Kwanza funga funga, mbona unaongea maneno mazito hivyo afu kwa jazba sana?
Ni uvundo mtupu. Hao viongozi nilishawauliza, mmetumwa? Eh? Jana kuna watu usiku hapo wamebakwa usiku. Wewe umeona kimefanyika nini? Kimefanyika nini? Wewe nyumbani kwako hata baiskeli. Huna chochote, lakini viongozi hawana wanaolifanya pale ofisini zaidi ya kunipesha matumbo yao tuna kuvaa mikoti mikoti yao sasa hivi asubuhi asubuhi. Ah, hivi jamani. Na ningekuwa na uwezo hawa, ningewakata miguu wote tukawatupa baharini kule. Bora wakapotelea huko baharini, baharini walio na samaki huko. Au wewe unasemaje jamani? Nyinyi mnaonaje? Tuko sawa?
Kwanza nimefurahi sana kusikia hivyo. Maana hata mimi pia hii serikali inanikera sana. Na hii ndiyo mada iliyonifanya nikuite hapa ili tuidiscuss, tujue tunafanyeje kama wanakijiji.
Yaani uliponiona kule nilikuwa naelekea kwa Mzee Danga kwa ajili ya jambo hili hili. Haiwezekani sisi sote tukutane hapa ikiwa mioni mwetu tumbeba kero ambayo inaendana. Sasa mimi nashauri leo leo muda huu huu, nashauri tuendee wote kwa mwenyekiti.
Twendeni.
Twende, maana sasa hivi atakuwa yupo pale kwake.
Namfuata kule. Twendeni. Twende.
Jamani, mbona kama mmekuja kwa shari? Huu ni utaratibu gani wa kuingia nyumbani kwa mtu? Sijui kama mmesoma labda hii ni ofisi ya umma, lakini hata ofisi ya umma ina utaratibu wake. Hamwezi kuingia nyumbani kwa mtu bila hata kupisha hodi. Wananchi sijazoea taratibu kama hizi kuingia kwa mtu. Hili ni eneo la mtu binafsi. Jamani, kwanza sijui mmekuja kujaje kwa utaratibu gani hapa. Na mashaka, na hapa ndio naelewa kwa nini Waswahili walisema kwamba tembo hajawahi kulemewa na mkonga wake. Pengine na tabia zenu haziwalemei, ndio maana mkaamua kufanya namna hii. Huu sio utaratibu unaokubalika. Kwanza naomba kufahamu nyinyi ni wakina nani?
Yametufika hapa. Yalipofika hastahili. Sisi tumekuja hapa sio kukuomba msamaha na wala kamwe hatujutii. Tupo hapa kama wawakilishi wa wanakijiji. Tumekuja kukwambia kwamba tumechoshwa na vitendo vyako vya rushwa, ufisadi na vitendo vingine vya chini chini unavyofanya kuingiza uchumi kwa sisi wanakijiji. Itoshe tu kusema kwamba inatosha.
Watoto wetu wanabakwa, alikadhalika wamama. Migogoro yote hapa kijijini inakosa suluhishi. Na tunafahamu chama zako na mtendaji wa kijiji mnapokea rushwa na kufikia kesi ili kunufaisha matumbo yenu hapa. Sasa tutakubali upuuzi uendelee tena. Imefika mwisho. Na usipochukua hatua mwenyekiti kwenye hili, tutakula kichwa chako. Na hii ardhi itafurahia utamu wa minofu yako batili inayopatikana kwa kula jasho la sisi wananchi tusio na sauti.
Wewe kwanza sikutambui kama mwenyekiti wetu na kutambua kwa jina lako la kitapeli na kijambazi kama Bwana Mtongo. Ungekuwa unajali maslahi yetu usingetugeuza kama mtaji wako. Umekuwa jambazi mbwa wewe.
Ujumbe umefika. Badilika upate kuishi au shupaza shingo uangamie. Tuondokeni.
Naomba mnisikilize japo kidogo. Kwa kweli wananchi, haya ambayo mmezungumza ni mambo ya ukweli na mimi nakiri kabisa kwamba ni mambo yanatokea katika kijiji chetu. Tafadhali ninawaomba mnipe muda, mimi kama mwenyekiti wenu. Ninaahidi nitayatekeleza katika kipindi cha muda mfupi. Ninawaomba sana tafadhalini. Msiende mkaenda kuamsha hisia nyingine mbaya kwa wananchi. Tafadhali sana. Haya yote ambayo mmezungumza nimeyapokea kama mwenyekiti na ninasema nitayafanyia kazi.
Tunasemaje? Maneno matupu hayavunji mfupa.
Tuthibitishie.
Ndani ya wiki moja nitafanya vikao na kamati ya maendeleo za vijiji na mtaona matokeo katika hiyo wiki moja.
Chata siezi karanga,
Tafadhali.
Tuondokeni bwana.
uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufaana, sitasimama hata siezi karanga. Uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.